Majina naitwa Naomi Njehia. Nilivolunteer kwa hii mission ya kuwa tukipeleka Rahab, dada yetu Rahab hospitalini, and I've been the mission to work out mpaka tuone amepata usaidizi. Na personally venye niliona kuna karatasi inahitajika kutoka pale embassy, niliamua mwenyewe nitajipeleka pale embassy ili nione kama hiyo karatasi imepatikana. And when we went there to the embassy to reach out for the paper, hatukuwa handled like we are Kenyans or we can get any help from the embassy. Yule ambassador mwenye yuko pale hana utu kabisa, na nilishangaa kama ambassador mwenyewe anaweza kuwa akichapa wasichana ama mtu yeyote ameenda kutafuta usaidizi pale na matusi, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa welcome yake, ilikuwa ni matusi, hata hataki kujua ni wewe ni nani ama umeenda pale kufanya nini. I witnessed akitutupia mateke, kutuchapa na kutuuliza sisi ni wa class gani, na kututhreaten venye atatuitia polisi and the powers that he has. Okay, fine, he has the powers to help the Kenyans, but not the powers to threaten us or to beat the Kenyans.
Dada Rahab Njeri alienda kutafuta msaada kwa ubalozi wetu wa Kenya hapa nchini Saudi Arabia, na ubalozi ukampeleka hospitalini tarehe 13, tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu. Walipomtoa kwa hospitali, walimuomba Mkenya mmoja kwenda kuketi naye nyumbani kwake, na baada ya dada wetu kuzidiwa, ubalozi ulimwachia huyo dada huo mzigo. Na tumejaribu vile tunavyoweza, maana katika serikali ya Saudi Arabia walihitaji barua na uongozi wa kutoka kwa ubalozi, ambapo hatukuupata hata kidogo. Dada Rahab amekufa kwa sababu ya vitu viwili tu, tocha ya kutoka kwa embassy. Maana embassy, Rahab ameenda pale kutafuta msaada wa kurudishwa kwa hospitali kwa mara nyingine, wakimtupa nje. Na temperature yenye iko Saudi Arabia kwa saa hii kusema ukweli ni 45 degrees, na mtu anatupwa nje ya ubalozi na ni Mkenya na akaachwa hapo. So Rahab ameyapoteza maisha yake kweli, lakini wacha hii iwe funzo kwa watu wengine. Tafadhali serikali, huyu dada hangepotea, angepoteza maisha yake, kwa sababu miezi 3 COVID ikianza, huyu mama alikuwa tayari ashafanyiwa operation. COVID ikianza alikuwa tayari ashafanyiwa operation, hangeweza kurudi kwa hospitali, lakini daktari akasema ya kwamba dada huyu apelekwe kwa hospitali ya kiserikali, na hiyo hospitali ya kiserikali alikuwa apelekwe na wale wale waliompeleka kwa hospitali ya kwanza ambao ni ambulance, na huku walifuata channel ambayo inafaa kufuatwa na ubalozi wetu wa hapa Saudi Arabia. Lakini baada ya hapo tutaambulia patupu, ambapo ni jana watu baada ya kukimbia na yeye, Mungu akatupa neema ya kuingia kwa ile hospitali, na kumbe aliingia baada ya kuwa ameisha kabisa, amefika kiwango chake cha mwisho na akapoteza maisha yake asubuhi ya leo. Ni jambo la kuhuzunisha, na watu wameketi tu kwa ofisi, watu wameelekea kwa ofisi kwa muda mrefu kwa saa hii, watu wameelekea kwa ofisi kwa kuomba tu ya kwamba ubalozi upige ambulance kama wao ama wachukue ambulance ya embassy wampeleke dada huyu kwa hospitali, lakini hawakuweza.